Paulo akaambia ndugu zake ya kwamba msizania kwamba nimekwisha kufika, lakini nakaza mwendo ili nifikie thawabu, ili nifikie taji, ili nifikie kuroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo ndogo na ni kubwa ambayo inasema ukomavu wa kiroho. Ambia jirani yako ukomavu wa kiroho. Maturite spirituelle. Ukomavu wa kiroho. Lengo la Mungu na makusudi ya Mungu kwa kanisa ilikuwa ni kwamba atoke mbinguni akuje ambatane na msichana, na huyu msichana bado alikuwa msichana mdogo sana, lakini alikuja akatoa gharama, akalipa, akamwambia huyu msichana, nimekuacha kwenu, mimi naenda. Sasa hivi ungali mdogo, msichana mdogo, mimi naenda, siku utakuwa utakomaa, tarudi tufanye harusi.
Haleluya.
Tarudi tufanye harusi.
Yesu akaenda kwa sababu msichana alikuwa bado mdogo.
Wakati Yesu alikuja, alikuta kanisa bado ni changa. Hakukuwa kanisa. Yeye akaanzisha kanisa. Wakati walimchoma mkuki, kanisa ikazaliwa kutoka ubavuni mwake. Wakati kanisa ilizaliwa, kanisa ilikuwa bado ni changa. Mtoto mdogo akizaliwa, huyo mtoto bado ni mchanga. Ukimpatia chakula hataweza kula. Kwa sababu gani? Angali wakati wa kufanya nini? Wa kunyonya matiti.
Amen.
Lakini makusudi ya Mungu ilikuwa ni kwamba hataki kuingia harusini na mtoto mchanga. Makusudi yake ni kwamba anataka huyu mtoto akomae, akuwe mlevu ambaye ataweza kuelewa ili apate kuingia naye harusini.
Unifuate mzuri. Yesu akaenda, akaacha kanisa bado ni changa. Ndio maana unaona kuna mambo mengine yameandikwa mu Biblia, iliandikwa kulingana na level ya hao watu ambayo walikuwa ndani, kwa sababu walikuwa wadogo sana, walikuwa wachanga sana.
Kuelewa mambo ya Mungu ilikuwa vigumu sana. Sasa ilibidi wale ambao walikuwa na Yesu waanze kwenda na hao watu step by step ili wafikie makusudi na maono ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Katika somo hili muna mambo mbili. Katika somo hili muna mambo mbili.
Neno la kwanza
ni ukomavu, na neno la pili ni roho. Amen. Ukitafuta katika dictionary yako ukomavu ni nini, ina meaning tofauti sana, lakini mimi nilichagua moja tu. Kulingana na utafiti wangu nasema hivi. Kulingana na utafiti wangu inasema hivi. Ukomavu ni kujua, unifuate mzuri, ni kujua cha kufanya na kujitahidi kwa kufuata mifano ya kuigwa ili Kufikia kiwango cha tabia ambayo inayokubalika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili kufikia kiwango cha tabia ambayo kinachokubalika. Mtoto mdogo
akija hapa mbele akikojoa kwa kanisa nzima,
sisi wote tutaelewa. Tutaelewa kwa sababu gani? Tutaelewa kwa sababu huyu ni nani? Ni mtoto, ajui kinyeko nafanya. Lakini mtu mzima akitoka hapo akuja hapa akojoe, kanisa itakimbia.
Haleluya!
Kanisa itakimbia.
Watasema nini?
Uchawi.
Lakini kwa mtoto haikuwa uchawi.
Kwa sababu gani? Huyu mtoto hajakuwa na tabia ya kujitambua, hayajitambua yeye ni nani. Lakini kwa mtu mzima anakuwa na tabia ambaye inayochunguzwa, tabia ambaye kila mtu akiona anasema anafanya kitu fulani,
kinaeleweka. Tuko pamoja? Hiyo ni ukomavu. Lakini tukienda katika kiroho, roho ni nini? Roho sio Mungu. Haleluya.
Roho ni Mungu, roho sio Mungu. Roho ina meaning yake iko tofauti mu Biblia,
ama tuseme mu dictionary. Yes.
Ukisema tu roho, kwa sababu hao watu wanasoma sayansi, wao hawatambui uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mkienda kwa mambo ya Mungu anakuambia mtu alizaliwa tu na atakufa tu bila abiko.
Lakini kwetu sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba Mungu ni roho. Lakini roho inamaanisha nini? Katika utafiti wangu nasema hivi, ni utambuzi wa hisia au imani kwamba kuna kitu kikubwa zaidi kuliko mimi.
Hiyo ni kulingana na utafiti wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hii neno mbili tunaiunganisha, inasema ukomavu wa kiroho. Yaani mtu anapaswa kuwa na tabia ya kuigwa, tabia ambaye inaonesha kimutu mzima, tabia ambaye inakuqualify, tabia inaleta identity ya mtu.
Amen.
Huyu mtu ambaye hiyo tabia inaenda sasa kumtuma kutambua au kuamini ya kwamba kuna kitu kikubwa zaidi yangu. Yaani sikuzaliwa tu, kama nilizaliwa kuna sababu ya mimi kuzaliwa. Kuna sababu ya wewe kuzaliwa, na nyuma ya sababu kuna mtu ama kuna roho iliyofanya uwe Sasa hii mambo ya roho iko kubwa sana.
duniani.
Hii mambo ya roho iko kubwa sana zaidi ya jinsi
unaelewa.
Ndio maana maandiko tuliyosoma, Paulo ako naambia ndugu zake, anasema sijafikia bado, sijafika bado.
Umwambie mwenzako, hata kama unahubiri haujafika.
Hata kama unatabiri mbingu zinashuka,
haujafika.
Hata kama unaimba dunia yote wanajazwa, haujafika.
Safari bado. Na usizarau mwenye unamwona mlevi leo, kesho atakuhubiria.
Haleluya.
Usizarau mwenye yuko dunia leo, kesho anaweza kuwa pastor. Haleluya. Kwa sababu safari
bado.
Unaweza kuwa mwimbaji leo
na kesho uwe mlevi, kwa sababu safari bado.
Mambo ya kiroho iko kubwa sana. Leo hizi akasema ya kwamba sijafika, najitahidi. So katika ukomavu wa kiroho, siku baada ya siku tunajitahidi kumsogelea Mungu ili tupate siri iliyo kubwa zaidi.
Kwa sababu mahali ulipo haiko pale ndio Mungu anataka kuwa.
Na ukibakia pale hautajua mambo makubwa yaliyo mbele yako. That mean ya kuomba ama ya kupaswa kufanya bidii sana katika mambo ya kiroho ili ufikie thawabu.
Na thawabu zinapishana, tutalipwa tofauti, hatutalipwa sawa sawa. Haleluya, tutalipwa tofauti.
Mtu wakati bado ni mchanga, huyu mtu kuna vitu ambayo hawezi akafikia. Kuna mambo ambayo hata upige magoti uombe Mungu hatakupatia,
kwa sababu kumchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi naona tunakuwa mpozi sana, unielewe tu.
Hata upige magoti umwambie Baba, nataka kitu fulani, kwa sababu ungali mchanga mkiroho hautaipata. Kwa mfano,
upige magoti, Mungu nipe karama ya miujiza, na wewe bado ungali mchanga mkiroho, Mungu anabeba karama ya miujiza anakupatia. Utatukana watu. Bwana Yesu asifiwe. Utaongoza hiyo karama umatope. Haleluya. Ndio maana lengo la Mungu hakubeba mitume direct aanze kuwaambia 1 2 3. Anaanza nabo ba. Anamuita, anamweka hapa, anaanza kumfundisha akuwe na uelewa. Siku moja akawa test. Mwendeni kwanza, mwende, mwende, mwende duniani, mwende ulimwenguni, mwende, mwende kwa mataifa, mwafikie wengine. Aliwatesa, alikuwa nao, akawatuma vijijini.
Walipoenda wakafanya miujiza, walirudia wako wanafanya nini?
Mapepo yanatutii, mapepo yanatutii. Yesu akawaangalia anasema, wangali wachanga hawa. Kisha kansela mzuri akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii.
Wakati uingali mchanga mkiroho, mtu anafikiriaka karama huduma ulio nayo ni garantia ya kuokoka.
Nakwambia leo bongo. Haleluya.
Hata upite uko napita mapepo yanaanza kusema
haiko garantia ya kuokoka. Haijamaanisha kwamba umeokoka. Haleluya.
Haiko kusema kwa sababu waliombea mchungaji Kasemuka anakuwa na garantia ya kuokoka. Hapana.
Jina ya upasteri haiko garantia ya kuokoka. Haleluya. Tuko pamoja.
Kuna mambo muhimu ya kupaswa ufanye ili upate kuokoka. Mambo ya kiroho ni pana sana. Wakati mtu angali mchanga mkiroho, utamjuaje?
Ni mtu ambaye iko na bembelezwa kuja ibada. Weneze tena kuna ibada, twende ibada. Mimi sitaenda bwana. Unajua.
Automatiquement hata kama ni mhubiri, unaona huyu angali na utoto kwa sababu hajajua nini yuko nafanya. Kuja uimbe, banaanza kubembeleza, inabidi kwaya yote ikuje kwako.
Hapo wingali mchanga. Uchanga sana. Haleluya. Wingali mchanga.
Acha nende mbali zaidi. Uchanga utamkuta mtu.
Kwa mfano weko na sengenya kanisa.
Ebeneza. Ebeneza wale wanakuwaka kama aje. Naona fika Mkristo ama mwimbaji ama mtumishi mwinjilisi shemasi, naona beba kiti, naona kaa.
Ni kweli hata mimi sibaelewake kabisa. Aba sibaelewa. Ujua kwamba utoto uingane wewe. Kwa sababu gani? Wewe ndiye msaada kwa hao watu. Hao watu wanapata kumuona Mungu kupitia wewe.
Lakini kwa sababu haujaelewa uko wapi
na hujaelewa au yajitambua. Utoto ni mali nafika mtu ajitambue. Nunua iPhone ya bei kali umpatie mtoto,
anaweza itupa maji kwa sababu haelewe thamani yake. Hivyo hivyo ukibeba, Mungu akibeba vitu vya thamani akikupatia wewe ambaye ni mchanga wa kiroho,
utavitupa matope, utavichezesha. Ndio maana unaweza kuomba Mungu ananyamaza kimya.
Si kusema akusikie, kwa sababu wingali mtoto. Haleluya.
Utoto ni hapo banakukaribia kwa kanisa, wanakuambia hapana kufanya hivi,
na ama kanisa. Hapo naangalia unasema uchanga ingali hapa, utoto ingali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Unakorogana na mwimbaji mkwaya, unasema naacha kanisa.
Unaachia nani? Nani alikuita? Tunakuja hapa kutafuta nani? Nani alikuja kwa ajili yangu hapa? Weke kidole juu.
Na mimi na wewe
na wazee wote tunakuja kwa ajili ya mfalme wa wafalme.
Asa mimi nakupunguzia mwendo, mimi tunakorogana,
kisha unasema nabiacha na kuimba naacha. Uende mzuri, kwa sababu mimi sina kitabu ya kuangazia mtu, sina kitabu ya kukuandika naanza kulipa mshahara. Ule anakulipaka kwa kazi unafanya ni Mungu.
Asa kama umjui Mungu
ni vigumu sana. Haleluya.
Nipande zaidi, utoto ni hapo. Wakati mwingine majaribu yalikuwa yametokea wakati uliokoka.
Acha nikwambie, wakati nilifika Ebeneza kulikuwa challenge fulani moja hivi. Kamfunue kidogo. Unasikia bana kuchallenge kwa watumishi wenzako, unaenda unakosa apeti. Unaenda unalala, unashinda unahesabu manjanja. Ukiuliza mchungaji Jeremiah atakwambia
Ugali na shinda upita. Lakini kuna wakati mwingine ukianza kukomaa unaanza kuona kumbe challenge nyingine watu wanakusema kuliko ulie,
wewe unamshukuru Mungu. Unamwambia Baba asante.
Unamwambia asante Bwana. Haleluya. Wakati mwingine watu wanakusengenya kuliko wache, wewe unashikilia sasa.
Hapo mtu anaanza kujitambua, anaanza toka katika hali ya utoto,
kwa sababu mzazi yako hata akupige
bado jioni tarudi kwetu. Kwetu kwetu. Haleluya. Lakini mtoto anaokoka leo. Leo umpige. Anatoka nenda nenda.
Lakini Mungu atutarajie tuwe pale. Mungu atutarajie tuwe hapo. Mungu anatarajia tukomaa. Kuna pointi 5 nilio nayo
ya kukomaa kiroho. Haleluya.
Utaanzaje? Step gani utaanza ili ukomae kiroho? Kwa sababu kama ukomaa kiroho, Mungu atakupatia ma responsibility.
Utakuwa kanisa, utashiriki hata miaka 20 na hakuna responsibility yoyote Mungu atakupatia. Kwa sababu ingali mchanga, hautaki kukomaa. Haleluya.
Pointi ya kwanza, Ili mtu akuwe kiroho,
Pointi ya kwanza ni ufunuo. Haleluya.
Pointi ya kwanza ni ufunuo.
Mathayo 16 13 hadi 19. Tusome polepole.
Tunasoma Mathayo 13 hadi 16.
19. Anayepata mwinjilisi atusaidie pia haraka.
Ndio, Mathayo 16 na mstari wa 13 kushuka, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Twende polepole. Sikia. Tunasoma polepole tuko nini?
Yesu akabeba mitume akaenda nao Kaisaria.
Akawauliza wanafunzi wake,
Walikuwa 12.
Akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akawauliza wote. Maliza kusoma.
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa yeye ni nani?
Aha.
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Aha. Aha.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia,
Si Yesu alijua, lakini akawauliza, akaanza kutest mind. Hao watu nilitembea nao, hao watu nimewafundisha.
Ndio.
Sasa akaanza kuwatest mwalimu wa kweli.
Akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, oh nabii, oh Eliya.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Kisha akawageukia
Akawaambia, sasa ninyi sisi ambaye
Kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikuufunulia,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawauliza, ilikuwa ni swali ya makusudi. Akawauliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Kisha wao wakasema, wanasema wewe ni Musa. Balikuwa 12, wote 12 walishindwa jibu, lakini kulitoka mtu mmoja. Kulitoka mtu mmoja. Kisha huyo mtu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, ukishuka pale chini.
Ndio.
Yesu akafurahi akamwambia,
Anasema hivi, nami nakuambia,
nami nakwambia
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wewe ni Petro, kalijiwe kadogo, juu ya hili jiwe kubwa nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na
Nami nitakupa wewe, nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
lolote utakalolifunga duniani.
Lolote utakalofunga. Asikia, achia pale baba.
Yes.
Hakusema lolote mtakalolifunga. Hakuweka mu plural.
Alisema lolote utakalolifunga. Kwa sababu gani? Wote walishindwa jibu, wote hawakuwa na ufunuo ya Yesu ni nani. Lakini Yesu alipowauliza aliona kwamba
Petro anakomaa.
Petro anakomaa, anakuwa mtu mzima.
Yes.
Anamwambia sasa, Petro,
Hallelujah.
Na kuachia responsibility.
Kanisa.
Sikia nikwambie, kama hujakomaa kiroho, kuna mambo hauwezi ukapata.
Yes.
Upande, ushuke, ufunge, usifunge, uombe, usiombe, utabiri, usitabiri, kama hujakomaa kiroho
hakuna mambo unaweza pata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4:1 nasema, tant que l'héritier est encore enfant, hein?
Wagalatia Wagalatia 1
Wagalatia 1 4:1 4:1
4 Excusez un peu.
4:1. Haraka kidogo.
4:1, la Bible dit ceci. Lakini nasema ya kuwa mrithi Wakati wote awapo mtoto
Mrithi Wakati wote mlisi ni mchanga,
hana tofauti na mtumwa.
hana tofauti na mtumwa.
Amen.
Amen.
Ujiulize swali. Unamwelewa Yesu aje? Je, unamwelewa Yesu ni nani?
Petro alipoachiwa responsibility kwa sababu alionyesha ukomavu. Wakati aliachiwa responsibility, alipofika kwa kiwete, alimtazama, alisema sasa nimejua niliye naye ni mkubwa zaidi ya aliye ulimwenguni. Alipofika akamtazama kiwete, wengine walipita, mitume wengine walipita,
lakini alifika, alijua aliye naye. Kuna tumapepo tunakusumbua kwa sababu ingali mchanga. Kuna tumamambo tunakusumbua kwa sababu ya uchanga tu.
Kuna tumashida twingine tunakusumbua kwa sababu ya uchanga, haujakuwa na ufunuo ya uliye naye ni nani.
Amen. Amen.
Tuliye naye ni mkubwa zaidi aliye duniani.
Ndio.
Yesu ni mkubwa zaidi ya pepo. Yesu ni mkubwa zaidi ya shetani. Kuna mambo mengine Petro alimkazia macho akasema, najitambua
my friend, najitambua my friend, najielewa, niliye naye ni mkubwa zaidi ya viwete.
Alijitambua. Petro alijitambua. Je, wewe unajitambua? Unajitambua? Yesu ambaye unabeba unamjua? Yesu ambaye unafuata unamjua? Kashida kidogo kana kupeleka uchanga wa kiroho. Uko mkanisa, mtumishi mwingine anatoka kando wapi, anakuwa anakutembelea kidogo tu, shaacha imani kidogo tu.
Tuwe na ufunuo, tunabeba roho ambaye
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, simama utembee kwa jina la Yesu Kristo. Kuna magonjwa ingine, kuna kashida kingine kakinuka mnyumba yako, unasimama unacheka kwanza kuliko ulio unacheka kwanza, unasema kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, koma na ushindwe, toka mnyumba yangu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Unasimamaka kesho, unasimama unaona kama ni uchawi, unaona kama ni miujiza, kwa sababu unamtambua. Mungu atembee na mtu ambaye hamtambui. Unapaswa kuachia responsibility wakati unajitambua wewe ni nani. Kanisa tukomae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine hatuwezi kufundisha, ni uchanga. Abezi kufundisha toe moja kumi tena leo. Mafundisho ya misingi hiyo. Abezi kufundisha utoe sadaka, ukuje kanisani na sadaka.
Unapaswa kujua role yako, unapaswa jitambua.
Niliitwa nifanye nini? Kazi yangu ni nini? Kuna mambo mengine hatutakuforce. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri asimame tena hapa. Siku hizi hatutoe, tulete sadaka. Ni mafundisho Sunday school ya kukuambia kama unapaswa kumtolea Mungu, kwa sababu unapaswa kujua kwamba
nilivyo navyo vyote ni vya nani? Ni Mungu. Mimi si kitu. Kama niko na pesa ni ya Mungu, kama niko na koti ni ya Mungu.
Hatuwezi kwanza kurudi tena bakufundishe kuabudu Mungu, piga magoti. Ha? Saa ya sifa. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kufundisha mafundisho ya Sunday school.
Kuna mambo hatuwezi kufundisha. Kuna mambo unapaswa kukomaa. Ndio maana Paulo anaambia Waebrania, nilizani nilipokuwa, nilizani nitawakuta mko walimu.
Kumbi bado mnahitaji mafundisho ya msingi. Sasa kama tuingali mafundisho ya msingi, Yesu ataachilia miujiza aje? Yesu atatenda aje?
Yesu atafanya kazi aje? Kwa sababu anafanya kazi na watu ambao wanachelewa. Toka katika usingizi.
Bwana Yesu asifiwe. Toka uliokoka tuko na miaka 20 maana ngapi?
Pale pale
Tunapasha kumuelewa Yesu tofauti. Sisi wote tuliokoka, sisi wote tumeokoka hapa. Yesu Kristo ni Bwana, lakini jinsi tunamuelewa Yesu ni utofauti.
Toka mkawaida ingia mwali ya tofauti, umtumikia Mungu mkitofauti.
Amen. Unajua kuna utoto mwingine Mungu anashinda tubariki. Bana kulipaka 6,000 kwa mwezi, lakini Sunday unatoa 50. 10 bob. 20. Bajeni, muangalie masimu ya vijana hapa.
Masimu ya maelfu 50
Inye anatoaka. Baimbaji. Kwanza dunia yote baimbaji abatoaki. Baimbaji boba shajuaka vyote. Boba shamalizaka vyote.
Dunia yote.
Baimbaji na bamizisia abatoaki. Bamizisia abatoake na babudu wake Mungu.
Yeko tuchiriri riri riri saa ya kutoa my friend, acha kidali chini wewe utoe
hakuna. Chiriri riri riri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utoto hiyo wakati wa kutotoa, hapana kubakia huko. Wakati wa kuabudu, abudu Mungu.
Acha nikuibie siri nyingine. Hata unipigie miziki niingie kiroho sana niabudu. Saa ya kuokoka parapanda hautaingia kwa nafasi yangu. Utakuwa ulikuwa unanisindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji kiukweli mfanye analysis mwe peke. Waimbaji watu wake. Baba nasubiri tu batuimbie. So ukiongea na Bwana kwambia mili yetu ni sadaka.
Utakula kiroho. Pesa utakuwa napata. Mungu hatakubariki materiali. Hey!
Amen. Na batumishi, si batumishi. Najua mimi nasemaje hivi, kuna watu watakosa ufalme wa mbinguni sana ni watumishi. Acha nikuibie siri moja. Watumishi wao wanahubiriaka neno, lakini hawatendake neno.
Batumishi wengi dunia yote wao ni kuhubiri tu. Acha dhambi, acha dhambi.
Kesho ye kamusichana kabatwa na kabeba. Cour de grand, cour de grand. Cour de grand. Kesho anarudia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop Apostle.
Bwana asifiwe.
Na mwe ba Kristo mnaonaga kama mtu akikuwa na kitumbo kule, akikuwa na kigari kikubwa njoo iko na Mungu.
Bongo kabisa.
Haleluya. Pole sana.
Amen.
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 Mungu akwenda tusaidia sana.
Kabisa.
Halo.
Yes.
Inaleta huzuni sana.
Wao tendaki
Bachungaji wengi, mimi si mchungaji. Bachungaji wengi ulimwengu abatu wake sadaka nabo. Utamwona tu iko pale. Kisha watu wanatoa anarudia na mic.
Kanisa siku hizi sadaka ni kidogo.
Wewe ulitoa ngapi?
Sadaka ni kidogo. Bien nimetuache. Watu wataanza barikiwa, ona bakia pale pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajisema si wote. Unajua neno la Mungu ni lafaa kwa watu wote. Neno la Mungu alichague mchungaji, alichague bishop,
yo inabaki neno la Mungu. Analelitii ndio mtoto wa Mungu.
Full stop. Ukatale wewe nisikia utanisamee. Kama wewe ni archbishop au toa. Anza kutoa. Mfano bora unaanzia kwako. Lakini msianze nichunguza. Haleluya. Siku hapa mwanzo nichunguza. Leo kutoa. Amen.
Tunapaswa kutoa. Mambo mengine ni utoto. Unapaswa kujua wa mama.
Mama Yesu kosa hata 50.
Uko na kampuni kubwa ulimwenguni ambayo inalipa mzuri, mafika. Kampuni kubwa. Kila siku mwiyo kampuni lazima muingie kitu. Lazima ukatale usikatale, lazima muingie kitu. Sasa mwezi, wiki yote unakosa hata 100 ya kuja kujinyima useme tamtolea Mungu au tu. Wewe ushatoaka mwili yako zabihu. Mungu mwenyewe akamtoa mwanake wa pekee. Akamtoa mwanake wa pekee. Wewe ni nani? Nisiende mbali. So tutoke katika utoto, tuwe na ufunuo. Ukikuwa na ufunuo ya Yesu, hata kumtolea hapata kusukuma, kumwabudu Mungu hapata kusukuma, kuja ibadani hapata kusukuma. Utakuwa na msukumo wa kindani. Utafika bajapanga viketi, unafyagia kanisa, hapata kusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa likikuwa changa, tutaanza sukumana tu. Nani atanyangua viketi Wednesday? Hakuna mtu. Protokoli ni wa Sunday tu. Ba protokoli yetu, Mungu awabariki, lakini mnafanya kazi. Lakini protokoli si wa Sunday tu. Mkristo halisi habudu tu Sunday peke yake. Sunday ni siku hakuna kazi mali yote. Mtu anasema acha nipumzike tu niende kanisa nione hata waimbaji kisi bena imba. Ndio maana kukikuwa mambo ya muhimu kanisani na mibia siri, hatutaanze tangaza Sunday, tutaanze tangaza Wednesday. Na kwa watu watatu mnawatangazia wale watatu. Haleluya. Mungu atusaidie. Inachekesha lakini tukomae kiroho. Kuna mambo tunakosa kwa sababu ya utoto. Pointi ya pili, tamalizia kwa pointi ya pili. Ya tatu itakuja. Pointi ya pili ni imani. Ambia jirani yako imani.
Imani.
Imani. Baba ndaye Hesabu. Hesabu 14 7 hadi 9. Funuo. Imani yako inakuwa thabiti katika yeye. Yesu anaanza kukonfie mambo mengine. Ndio maana unaona sasa watumishi, ilifika wakati
Yes.
mwanzo kuchanga, Petro alikuwa anauliza, balikuwa anauliza uliza huko, tunaacha mabibi yetu, tunakufuata Yesu, tutapata nini? Lakini ilifika kiwango bana mwambia Petro, achana na Mungu, tutakupa kazi hapa, tutakupa kazi kama mataifa, utakuwa tajiri. Anasema wengine wakaenda, yeye anasema tena kwa nani mwingine? Kwa sababu gani? Alimjua Yesu ni nani. Imani yako inapaswa kuwa thabiti. Baba twende, unapata?
Hesabu 14 mstari wa 7 hadi 9. Ndiyo, Biblia inasema wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili tuipeleleze ni nchi njema mno ya ajabu.
Nasema wakasema nchi
Ikawa Bwana natafurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Twende haraka kidogo.
9 nasema lakini msimwasi Bwana wala msiogope wala wenyeji wa nchi, maana hao ni chakula kwetu. Maana hao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Amen.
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 Haijaniingia sana, sijui kani hapo. Okay, hii ni habari ya wana wa Israeli. Musa alipofika karibu na Kanaani, alituma watu, Mungu alimwelekeza achague wakubwa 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 kwa kila kabila, akawatuma wende wapeleleze Kanaani. Walipoingia kupeleleza Kanaani, walitoka mule, walifanya siku 40, wakarudia. Makabila yote walienda kule, wakakutana na wanaitwa nani? Waanaki, Anafeli, Wanefeli.
Watu majitu. Kisha watu wakasema, tumekufa. Au watu machoni pao tunaonekana kama mapanzi. Au watu hatutawashinda. Wakashawishi watu.
Wana wa Israeli wakamwambia Musa, si bora ungetuacha turudie tukufie Misri. Lakini watu hawakuwa na kizuri kweli. Watu, Mungu aanze kutusamehe sana.
Ungetuacha tukufie Misri, tujichagulie mfalme wa kurudia Misri.
Kuwa na imani. Ambia jirani yako kuwa na imani. Usikuwe natikisika mbele ya vitu vingine kidogo kidogo. Unatetemeka, unakosa amani. Amini tu Mungu. Najua majaribu ni kubwa sana na inatishia, lakini weka imani yako ikue daima.
Wakamwambia Kalebu na Joshua, wakararua mavazi, wakasema hapana, tutawapiga hawa, si kitu kwetu, msiogope.
Bien-aimé, kuwa na imani na Mungu wa kwenu. Kuwa na imani na Mungu wa kwenu. Achana na vya ma TV. Mimi naona ma YouTube, unaona mtumishi anakuya.
Rarara, I release the power, power.
Anafaa grr. Watu wanaanguka mbiti. Watu wanashangilia. Oh, power of God. Power ya wapi? Power hii ya stima. Mungu akuwake mwiyo makachikachi ya hivyo.
Pa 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 pa, anabeba mswari. Simama. In Jesus name.
Prrr, batu kule. Rrrr. Achana na vile vya bongo.
Distraction.
Vitakupoteza, vitakupoteza kabisa. Na mumsha batu wanapenda vya hivyo. Pale njo kuko power. Hiyo power itakuchoma. Hiyo power. Mtumishi, kuna vituko. Kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa nani tena? Kama fimbo ya wachawi, kama kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi.
Kuwa na imani na Mungu wako. Sikia, wakati wa kale watu walikuwa wachanga imani. Ndio maana wamisionari walikuwa na bunga. Wanakuwa na bunga, wanamupa mtu bunga, anahusisha imani. Lakini wakati wa leo atuhusishe imani kwa bunga, atuhusishe imani kwa maziwa, atuhusishe imani kwa pesa, atuhusishe. Imani yetu iko pale pale, uwe na mamilioni iko pale pale.
Siuzishe imani. Siwezi kuuza imani yangu hii. Mtu asikudanganye, oh, kuja kwa kanisa yangu tunapeana 1000. Usiuzishe imani kwa ajili ya 1000. Amen. Usiuze imani kwa sababu ya Bulaya.
Usiuze imani kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio itaisha, lakini wa milele
ni Yesu Kristo niliyo naye. Bwana atuongezee imani. Inamisha kichwa chako, mwambie Bwana uniongezee imani. Umwambie Bwana uniongezee imani.
Ambia tu Bwana uniongezee imani.
Nikujue wewe wa kweli. Nitembee na wewe wa kweli.
Sitakomaa kama sijakujua. Sitakomaa kama imani yangu haijasimama. Imani haijakuwa na msimamo. Imani ambayo inayumbisha.
Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya dunia,
lakini
umwambie Baba uniongezee imani. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Umwambie Yesu niongezee imani. Umwambie Yesu niongezee imani.
Baba, niko wakati wa mwisho, wakati wa hatari, mafundisho potofu inasimama, wapinga Kristo wanainuka. Baba, Baba,
niongezee imani.
Nisilisaliti imani ya kweli. Maandiko anasema mpinga Kristo ajaje, lakini roho yake inafanya kazi.
Mwambie Baba, niongezee imani. Bado ni kijana, bado ni msichana, niongezee imani
ya kukujua wewe wa kweli, ya kukujua wewe wa kweli. Imani yangu isiumbishe, imani yangu isiumbishe, imani yangu isiumbishe. Bwana wa majeshi, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, naweka kanisa lako mikononi mwako Bwana. Usimame daima kuwa Mungu katika maisha yao, usimame daima kuwa Mungu katika maisha yetu. Imani yetu isiumbishe Bwana. Kwa wakati wa mwisho peke yetu hatuwezi, bali tunakuita Bwana, usimame na kanisa lako. Roho mwenye nguvu aongoze kanisa lako. Roho mwenye nguvu asimame na kanisa lako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo uliye hai.